بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha kwanza hadi cha nne, nawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiwa tunaangazia juu ya fani ya sunna na hadithi katika mada ambazo zinafundishwa kidato cha pili. Katika kipindi kilichopita tuliangalia juu ya uhakiki wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo leo tukatazama pia na sehemu ya tanzu za hadithi. Tukasema hadithi zimegawanyika katika hali ya kwanza ni tanzu za usahihi, yani kulingana na kiwango cha usahihi. Katika hilo tumeona kwamba ziko nafasi nne. Ya kwanza ni hadithi sahihi, ya pili ni hadithi hasan, ya tatu ni hadithi dhaifu na ya nne ni hadithi ambayo ni maudhui. Tukaanza kujadili ni ipi hadithi sahihi. Tukasema hadithi sahihi ina mambo makubwa mawili ambayo yanatakiwa kutazamwa. Kwanza, wasimulizi wote wawe ni wenye sifa kutokea mpokeaji wa mwanzo hadi kufika kwa mtume wa mwisho hadi kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyingine, isnad iwe imekamilika. Lakini vile vile na matini ya hadithi yenyewe nayo yawe yamekamilika. Tukatoa na mfano wa hadithi ambayo ni sahihi na kadhalika. Kwa hiyo hata hizo hadithi sahihi, kipindi hiki cha leo tutaanza kuangalia juu ya madaraja ya hadithi sahihi. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka kutoka mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Hadithi sahihi zina madaraja saba. Daraja la kwanza, yani ambayo ni bora kabisa, ni hadithi iliyokubaliwa kwa pamoja na Imamu Bukhari pamoja na Imamu Muslim. Hadithi ukiona imeandikwa muttafaqun alaihi, kwamba wamekubaliana Imamu Bukhari na Imamu Muslim, maana yake ni hadithi ya daraja la kwanza kwa ubora. Hadithi ya pili ni ile iliyopokelewa na Imamu Bukhari mwenyewe kwa ubora. Hadithi ya daraja la tatu ni hadithi iliyosimuliwa na Imamu Muslim mwenyewe, na hadithi daraja la nne ni hadithi iliyokubaliwa kwa kufuata masharti au vigezo vilivyowekwa na Imamu Bukhari na Muslim. Hadithi ya tano kwa ubora ambayo ni sahihi ni hadithi yenye kufuata masharti yaliyowekwa na Imamu Bukhari, na hadithi ya sita kwa usahihi ni hadithi yenye kufuata masharti yaliyowekwa na Imamu Muslim. Na hadithi sahihi daraja la saba ni hadithi iliyokubaliwa na muhadithina wote, watu wa imamu wote wa hadithi isipokuwa Imam Bukhari na Imam Muslim. Hayo ndio madaraja saba ya hadithi sahihi. Kwa hiyo tuangalie ya pili ambayo tulisema baada ya sahihi, daraja la pili ni hasan. Hadithi ambayo ni hasan imefanana na hadithi sahihi, isipokuwa ila yake baadhi ya wasimulizi wake wamekuwa ni dhaifu katika uthibitivu wao kulinganisha na wale wasimulizi wa hadithi sahihi. Kwa hiyo hii ndio tofauti kubwa kati ya hadithi hasan na hadithi sahihi, kwamba hii ni sawasawa na hadithi sahihi kila kitu, isipokuwa baadhi ya wasimulizi wake wamekuwa dhaifu katika udhibitivu wao ukilinganisha na wale wasimulizi wa hadithi sahihi. Ingine tuangalia daraja la tatu la hadithi, hadithi ambazo ni dhaifu. Hizi ni hadithi ambazo miongoni mwa wasimulizi wake wana kasoro zilizojitokeza. Hadithi hizi si za kuaminika, kwa hiyo si za kutegemea. Hadithi ambazo ni dhaifu si za kuaminika na kwa hiyo si za kutegemea. Kundi jingine la hadithi ni hadithi maudhu. Hadithi hii maana yake ni hadithi ya uongo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezuliwa na wakapachikwa wasimulizi wa kughushi. Hii hadithi ni maudhui, ni ya kutupwa. Lakini kwa kuwa ipo, maana yake inabaki pale kwamba ipo.
Kwa hiyo tumeona tanzu ya kwanza ni tanzu ya usahihi, ambayo tanzu ya usahihi kuna hadithi sahihi, kuna hadithi hasan, kuna hadithi dhaifu na kuna hadithi ambazo ni maudhu. Lakini katika hadithi ambazo ni sahihi tumeona kwamba zenyewe zina madaraja 7. Hadithi ya kwanza ni ile iliyokubalika na Imam Muslim na Imam Bukhari. Ya pili ni ile ambayo imekubalika na amehadithia Imam Bukhari peke yake. Ya tatu ni ile ambayo amehadithia Imam Muslim peke yake. Kuna wengine ni wale ambao wamefuata kanuni alizoweka Imam Bukhari na Imam Muslim. Alafu inayofuata baada ya hapo ni ile ambayo imefuata masharti ya Imam Bukhari peke yake, na nyingine ni ile ambayo imefuata vigezo alivyoviweka Imam Muslim peke yake. Na nyingine ya saba katika hadithi sahihi ni ile ambao wahadithi wote wamekubaliana isipokuwa Imam Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo leo tunaangalia tena, tunaendelea na tanzu ya umashuhuri. Tanzu ya kwanza ilikuwa ni usahihi, sasa tunaangalia tanzu ya umashuhuri au umaarufu. Katika tanzu ya umaarufu au umashuhuri, hadithi zimegawanywa katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni kundi la hadithi ambayo ni mutawatir, na kundi la pili ni hadithi ambazo ni ahadi. Nini maana ya hadithi ambayo ni mutawatir? Hadithi ambayo ni mutawatir maana yake imesimuliwa na watu wengi, wanne au zaidi, wote wakiwa na sifa zilizokamilika. Hiyo hadithi inaitwa ni mutawatir. Na pia vile vile hadithi mutawatir ni zile zinazokubalika na watu wote wa nyakati zote tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi leo. Hii ndio hadithi ambazo ni mutawatir. Kundi la pili ni hadithi ambazo ni ahad. Hadithi ambayo ni ahad maana yake ni hadithi ambayo japo wasimulizi wake ni wenye sifa zilizokamilika, lakini hawana mfungamano wa isnad iliyokamilika, ina mapengo mapengo. Hadithi ikiwa ya namna hiyo inaitwa hadithi hiyo ni ahad. Sasa hebu tuangalie na aina za hadithi. Aina za hadithi ziko aina kuu mbili za hadithi. Hadithi ya Nabawi na nyingine ni hadithi al-Qudusi. Kwa hiyo tuna hadithi ambazo ni Nabawi na nyingine ni hadithi al-Qudusi. Hebu tuangalie nini maana ya hadithi Nabawi. Hadithi Nabawi ni usemi au habari aliyeitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu kwa maneno yake. Na yenyewe utaijuaje kwamba hii hadithi ni hadithi Nabawi? Utaangalia kwa namna inavyoanza. Inaanza kwa kusema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhaa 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 kadhaa. Hayo maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam na kunukuliwa, hiyo inaitwa hadithi Nabawi. Kwa mfano, miongoni mwa hadithi Nabawi ni ile ambayo ameisimulia Bibi Aisha radhiallahu anha kuwa amesimulia kuwa Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala amesema, yeyote atakayeingiza jambo jipya katika mambo yetu ya dini lisilokuwa la humu litakataliwa, na haye amekubaliana Bukhari na Muslim. Hii hadithi inaitwa hadithi Nabawi kwa sababu imeanza kwa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yeyote atakayeingiza jambo jipya katika mambo yetu, yani katika dini yetu, lisilokuwa humu litakataliwa, na hayo wamekubaliana Bukhari na Muslim. Hebu tuangalie hadithi kudusi. Nini maana ya hadithi kudusi? Hadithi kudusi ni usemi au habari aliyeitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoipokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini iliyo nje ya Qur'ani. Tutajuaje fungamano la hadithi kudusi? Hadithi kudusi utaijua kwa kuangalia inaanza kwa kusema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kasema mambo kadhaa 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 kadhaa. Hiyo ndio hadithi kudusi inavyoanza. Ile ya kwanza hadithi nabawi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhaa kadhaa kadhaa. Hii inasemaje? Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema. Yale maneno yanayofuata ndio inaitwa hadithi kudusi. Mfano wa hadithi kudusi ni huu. Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ni mwingi wa kujitosheleza kwa kiasi kwamba hahitaji yeyote. Kwa hiyo yeyote yule atakayefanya amali, atakayefanya jambo kwa ajili ya mtu mwingine pamoja na mimi, Nitaikataa hiyo amali yake na kuipeleka kwa yule aliyenishirikisha naye. Hii hadithi hii imesimuliwa na Muslim, halikadhalika Ibn Majah. Sasa hii ndiyo hadithi mfano hadithi al-Qudusi. Sasa lakini kwenye mkusanyiko wa hadithi zote, hadithi Qudusi ni chache sana, zimezidi kidogo kwenye 200 ukilinganisha na hadithi nyingine ambazo ni hadithi Nabawi. Zote zilizobakia zinaingia katika kundi hiyo. Sasa hadi hapa tutakuwa tumekamilisha mada kuu nne katika zile mada ambazo ni za kidato cha pili, tukianzia na mada zinazohusiana na historia ya uandishi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao tuliona kipindi cha wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi cha maswahaba, kipindi cha wafuasi wa maswahaba, kipindi cha wafuasi wa wafuasi wa maswahaba, tuliangalia hivyo. Alafu la pili ilikuwa ni uchambuzi wa hadithi, tuliangalia namna hadithi zinazochambuliwa kwamba kuna isnad na kuna matin na kuna rawi. Lakini jingine ambacho tuliangalia ni uhakiki wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisha tukatazama juu ya tanzu anuwai za hadithi, na mwisho tuliangalia juu ya aina za hadithi, kwamba tumeona kumbe kuna aina mbili kuu za hadithi, kuna hadithi nabawi na hadithi al-Qudusi. Hadi kipindi kijacho ambapo tutaanza kutazama juu ya mafunzo ya hadithi zilizochaguliwa. Ni waageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.